Yes, ni siku nyingine tena tuko Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, kwenye mradi wetu mkubwa kabisa wa New DalaliMwanamke Kigamboni City Project, mradi ambao huko sambamba kabisa na barabara kuu ya TANROAD, yani unatazamana na barabara kuu ya TANROAD. Lakini pia ni mradi ambao una ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 4 pekee ya Kitanzania. Unakwenda kumiliki kiwanja kilichopimwa chenye hati, chenye misingi mizuri, mitaa iliyopangika vizuri kabisa kutokea kwetu DalaliMwanamke Real Estate Company Limited, tukishirikiana na timu nzima ya Equity ama benki ya Equity, ambapo kimsingi tumesikia kilio, maoni ambayo ulikuwa umetoa kama mapendekezo kwa wale ambao wanahitaji kulipa kwa installment, iwe ni mfanyakazi kutoka serikalini, sekta binafsi, lakini pia ni mfanya biashara. Wewe tembelea tawi lolote la Equity Tanzania, afu waambie tu bwana, nataka kumiliki kiwanja kutoka DalaliMwanamke Real Estate Company Limited. Wao watakupa utaratibu. Behind the camera anaitwa Teofan. Twende basi tupige story. Tumekuja na wateja na wenyewe wamekuja kutembelea, na hii hapa ni Zebra Street. Tumetembea kwenye Zebra Street na wao wamependekeza sana ama wamependelea hapa. Tuko na brother, mambo vipi?
Poa poa, vipi hali bwana?
Asante salama. Hebu jitambulishe kwa majina yako na uambie kitu gani umekiona, experience ya mradi wetu na tofauti ya miradi mingine ambayo umeitembelea.
Kwa majina naitwa Akida Abdalla Mganga. Nimetembelea huku Kigamboni Kimbiji kwenye mradi huu wa DalaliMwanamke. Kiukweli mazingira yanaridhisha, maeneo safi na tusifanye makosa. Kama una uwezo basi njoo uchukue sehemu.
Anakwambia
Kwa manufaa yako ya leo na kesho. Kiwanja ni asset.
Ni kweli, anasema kiwanja ni asset, uje ufanye kitu kwa ajili ya manufaa ya kesho. Lakini pia niko na brother mwingine naye aweze kujitambulisha majina yake.
Anaitwa Alawi Ali.
Una nini la kuambia wateja? Maana tumetoa information nyingi kuwaelekeza kuhusiana na mradi wetu. Wengi wanakuwa na wasiwasi, je, ni kweli uko barabarani, mazingira kweli ni tambarare, si kama milima, mabonde nini, upepo kweli wa bahari unaupata, bahari kweli iko karibu? Wewe una nini la kuambia wateja?
Bwana, si utani mwana, kama ndoto lakini sio ndoto, yaani uhakika, uhalisia kabisa kama mnavyoona. Mambo ni mukide, jamaa wako professional, wanajielewa, wamejipanga. Kwa hiyo jamani, ala ala. Kiwanja ni kila kitu, yani ardhi ni mali, kila kitu yani. Na sidanganye mtu, njoo uwekeze haba na haba hujaza kibaba. Ni hayo tu.
Miliki kiwanja kutoka kwetu DalaliMwanamke Real Estate Company Limited kwa milioni 4 uweze kupata kiwanja na hati yako vizuri kabisa chenye makazi uweze kuenjoy, kilicho karibu kabisa na barabara. Sisi tunakwambia DalaliMwanamke Project ushindwe kujenga, lakini pia unaweza kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram @DalaliMwanamke au @DalaliMwanamke_project, bila kusahau YouTube tunapatikana vivyo hivyo. Lakini vile vile nikwambie, pita pale usubscribe kwenye YouTube channel yetu DalaliMwanamke ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali. Waambie na wengine, kizuri unashare na mwenzio, usikae tu peke yako ukajisahau. Waambie jamani, kuna kumiliki kiwanja, sawa, utanunua simu nzuri zinapita, utanunua gari litaharibika, lakini kiwanja ni asset ambayo inaishi, utakuja utajenga, utamalizana na wenye nyumba na mambo mengine, utafanya biashara, kuna mambo mengi ya kufanya ndani yake. Mimi nikuacha nikutakie kila laheri, lakini pia nikuombee wewe ama nikuombe wewe Mtanzania na wewe unayetazama kutoka nje ya mipaka ya Tanzania uweze kumiliki kiwanja kutokea Golani Kimbiji, kutokea kwetu kwenye ule mradi wetu mkubwa kabisa. Tuma message WhatsApp ili uweze kutumia ramani yetu nzuri kabisa 0718936416. Tuma message pale ili uweze kupata information zote na ramani na ratiba na kila kitu na vitu vyote vinavyokuwa vinaendelea kutoka kwetu DalaliMwanamke Project, ushindi wetu kijenga. Asante sana Teofan, Mike Teofan kuweza kuhakikisha naonekana vyema kabisa kwenye kideo hiki ama kwenye video hii ya DalaliMwanamke Project.